Tatizo sio soko, soko lipo, lakini kibali cha nini kupewa na hizo nchi zenye soko ili muweze kuuza bidhaa yenu, mnahitaji serikali ingilie kati. Si ndivyo mlivyosema? Sasa basi mimi nichukue hili. Najua serikali ni pana kwenye mambo ya biashara, sisi tunahusika kwenye mambo ya nyama na mifugo, lakini tunachanganyikana. Wako wa biashara, viwanda na biashara wako humo ndani, wako Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, tupo sisi na kwa sehemu kubwa kwenye pato la taifa na kuondoa umasikini wa nchi yetu. Kwa kweli tunahitaji viwanda, tunahitaji viwanda. Ndio maana watu kama TanChoice tunawahitaji sana. Mkiwapo ninyi mtatusaidia kuchakata mazao ya mifugo na uvuvi, lakini mtatusaidia pia wafugaji wetu kubadilisha ufahamu na fikra yao, kwa sababu kishapata soko kama hili hapa na wakafuata masharti mnayowapa, moja kwa moja wataingia kwenye ufugaji bora au kwenye uvuvi bora.
Na kuondokana na uchinjaji holela ambao umekuwa ukiendelea katika baadhi ya maeneo ambayo bado hajazinduka katika kutengeneza viwanda vikubwa au machinjio za kisasa kwa ajili ya uzalishaji wa nyama. Na kwa sababu hiyo, pamoja na uwezo wa kiwanda kuwa mkubwa sana, bado kiwanda hiki cha TanChoice hakijaanza kuzalisha katika uwezo wake, katika ile inaitwa full capacity. Ina uwezo tu wa kuchinja labda mbuzi 1500 kwa wiki, ambacho ni kiwango kidogo. Kwa hiyo na tunasema kwamba kiwanda kinaweza kuchinja kwa asilimia moja tu katika ile uwezo wake inachinja asilimia 1 ya uwezo wake. Kwa hiyo bado hatuja pick up, hatujanyanyuka kwa kiasi ambacho tunatarajia. Ambazo kwa mfano ni Dubai na Saudi Arabia ambako ndo kuna biashara kubwa sana ya nyama. Kwa hiyo mwekezaji ameiomba serikali kuingilia kati swala hili, na tayari alishaandika barua, lakini ameiomba serikali kuingilia kati, amemwomba Mheshimiwa Waziri ili basi waweze kupata hicho kibali cha kupeleka nyama kule nje ya nchi. Kwa upande wetu sisi bodi ya nyama tulishaanza kuchukua hatua kwa kuongea na mabalozi ambao wapo hapa nchini, mabalozi wa nchi hizo katika nchi yetu. Tulianza kwa kuongea na balozi wa Komoro ambaye ndio mwenyekiti wa mabalozi hapa nchini. Kwa hiyo yeye, kupitia yeye amewasiliana na baadhi ya mabalozi ambao baada ya muda kidogo tutawaalika kwenda kutembelea viwanda vilivyopo hapa nchini ili basi waweze kujionea wao kwa macho, lakini vile waishawishi serikali yao kutuma wataalamu kuja kuangalia na baadaye waanze kuzalisha nyama kupeleka huko.
Kama hapa sasa, kwa sasa wameajiri vijana, japo wapo wa kutoka na maeneo mengine, lakini kwa tafsiri ile ya viwanda kwamba ni kwa maslahi mapana ya nchi, basi si jambo baya, lakini zipo faida moja kwa moja ambazo zinapatikana kwetu. Wafanyakazi wa hapa wengi wanaishi maeneo ya hapa, wamepanga vyumba hapa, wanakula chakula kwa mama ntilie hapo kijijini Soga. Lakini sambamba na hapo bado kuna malighafi zinazozalisha katika eneo hili, kwa mfano nyama za ndani za wanyama ambao wanachinjwa hapa zinasambazwa kwenye maeneo ya jimbo letu, maeneo ya Kibaha, kwa watu wananunua wanapata kitoweo. Kwa hiyo kwa kweli niseme tu kwamba tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameruhusu na ameachia wawekezaji kuja kuwekeza katika nchi yetu.